Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo hapa katibu, unatueleza kwa mujibu wa chama rasmi sasa mmeamua kumkubali Rais Mwinyi kwamba kila anachokifanya anafanya sawa na kuwa tofauti na upinzani ambao pengine nyuma tulikuwa tumezoea wa kupinga, wadau wanasema wanapinga kila jambo na kadhalika.
Tusingemkubali, tusingeingia. Moja ya kigezo muhimu cha sisi kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Rais Mwinyi yukoje. Tulivyotafakari na kujiridhisha kwamba huyu ni mtu ambaye anaonekana kuwa mtu muungwana, basi tukasema tuingie. Ukiacha kwamba ni takwa la kikatiba, lakini hauwezi kutekeleza takwa la kikatiba la mtu ambaye hamwezi kukaa naye vizuri mezani. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba sisi tupo comfortable kufanya kazi na Rais Mwinyi. Tunaridhika na baadhi ya hatua ambazo amezichukua katika kipindi hiki tangu ameshika serikali. Ni hatua muhimu sana ambazo ni mambo ambayo tumekuwa tukiyapigia kelele na nitayataja kwa uchache. Moja, kulikuwa na kelele nyingi sana juu ya upatikanaji wa vitambulisho mbalimbali Zanzibar. Cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha Mzanzibari mkazi na kitambulisho cha kupigia kura. Lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sasa imeweka msisitizo kwamba kitambulisho hicho ni haki ya kila Mzanzibari. Na kama alivyosema kiongozi wa chama hivi karibuni, hivi sasa Zanzibar vitambulisho vinatafuta watu, sio watu wanatafuta vitambulisho. Lakini pia kulikuwa na changamoto kubwa sana ya vikosi vya Zanzibar vikituhumiwa sana kwamba vinapiga watu, vina ubadhirifu. Serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar imechukua hatua ya kumulika katika vikosi na kesi za ubadhirifu mkubwa mkubwa ziko mikononi mwa mamlaka ya kudhibiti rushwa Zanzibar, na waziri wa vikosi ametoa kauli za ukali kwamba vikosi lazima vitende haki na viache kubugudhi watu. Hili ni jambo ambalo sisi tulikuwa tukilisemea na kulipigania. Lakini kubwa zaidi, ukiangalia hotuba ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad katika kufungua mwaka 2020, sehemu kubwa ya hotuba ile ilizungumza uozo wa rushwa Zanzibar na kwa jinsi ambavyo uozo huo haumulikwi. Lakini utaona kwamba serikali ya awamu ya 8 chini ya Rais Mwinyi imechukua ajenda ya ufisadi na rushwa Zanzibar kuwa ni ajenda muhimu sana kwa uendeshaji wa serikali. Jambo ambalo litapaswa kuwa ni changamoto ni jinsi gani mambo haya mazuri ambayo yameanza kufanya yatatoa matokeo katika maisha ya Mzanzibari. Kwa sababu mwisho wa siku Wazanzibari wanataka maisha bora. Kwa hiyo serikali itapimwa ni kwa jinsi gani inaimarisha maisha bora kwa Wazanzibari, na mimi nadhani serikali hii ikipewa muda itatoa matunda mazuri sana katika maisha ya Mzanzibari wa kawaida na kuzingatia haki za Wazanzibari.
Katibu, na kufuatilia kwa uzuri, kama nitakuwa ninakuelewa, naomba unisaidie jambo. Rais wa Zanzibar anatoka Chama cha Mapinduzi na ninyi mnasema mnaridhia na utendaji wake wa kazi, na serikali ile inatokana na Chama cha Mapinduzi, ingawa kuna serikali ya umoja wa kitaifa ndani yake. Wengi nadhani ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo, ninyi ACT Wazalendo mmeamua kuunga mkono ama kuungana na CCM kusukuma gurudumu la maendeleo, ama mnatembea na Mwinyi kama Mwinyi
Asante sana. Ndio kile nilichokisema mwanzoni, na kwa kweli baadhi ya watu bado kinawatatiza. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni serikali ya umoja wa kitaifa inayoongozwa na vyama hivi viwili, Chama cha Mapinduzi na CCM.
Na ACT?
Mazuri ya serikali ile ni mazuri ya wote, na yakiwepo mabaya ni mabaya ya wote. Ndio maana sisi kama chama ni muhimu kuunga mkono mazuri yanayofanywa na serikali ile, na pia kama kukitokea mabaya, wajibu wa kuisimamia serikali na kuikumbusha na kuirudisha katika mstari. Hile sio kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ukishamalizika uchaguzi serikali yote inakuwa ni ya chama kimoja.
Serikali inaendeshwa na cabinet, baraza. Ndani ya baraza ACT Wazalendo tumo na tunatoa maoni yetu, mawazo yetu yanachukuliwa, tunajenga nchi ya Zanzibar. Kwa hiyo ile ni serikali ya umoja wa kitaifa, ndio inavyosema katiba ya Zanzibar. Haisemi ni serikali ya chama fulani, ni serikali ya umoja wa kitaifa ambayo chama kilichokuwa cha kwanza na chama kilichokuwa cha pili sote pamoja tunashirikiana kuiendesha.
Katibu, naenda kwa matatu ya mwisho ni kuache. Kuna baadhi ya wanaharakati nimeona wanapingana na haya maamuzi mmeyafanya. Sasa nisiwataje, niache, lakini nadhani nao umeona kwamba baadhi ya wanaharakati na wengine nadhani inasemekana ni makada wa ACT Wazalendo kwamba ninyi mlichokifanya sicho, na mwisho wa siku mnaenda kuizika ACT Wazalendo kama ambavyo wanataja ilivyokuwa CUF, kwa kigezo kwamba ninyi mmekubali serikali ya umoja wa kitaifa, lakini moja kwa moja mnaonyesha wazi mnaunga mkono Dkt. Mwinyi anatokana na CCM.
Kwanza nakupa changamoto na kuchallenge kwamba mimi sijaona miongoni mwa wanaharakati wakubwa hata mmoja
Fatma Karume sio mwanaharakati mkubwa.
sijamuona mwanaharakati hata mmoja anayeheshimika Tanzania aliyepinga maamuzi tuliyoyafanya.
Katibu, twende taratibu.
Kinyume
Subiri, subiri, subiri.
chake, safari hii baada ya Rais Mwinyi kumtangaza Othman Masoud kuwa ndiye makamu wa kwanza wa rais, wanaharakati wale wametupongeza. Maria Sarungi ametupongeza, Fatma Karume ametupongeza, na wengine wote unaowafahamu wewe wametupongeza.
Yes.
Ukinionyesha andiko hata moja la wanaharakati hao kwamba hawajatupongeza, nitashangaa, kwa sababu huyu ni mtu ambaye rekodi zake zinafahamika.
Wanawapongeza baada ya
Ukiniambia Maria anawezaje kumpinga Othman Masoud ambaye amefanya naye kazi kwenye bunge la katiba? Yaani yeye anamfahamu Othman pengine kuliko sisi wanachama, kwa sababu amefanya naye kazi kwenye bunge la katiba. Ndio maana Maria alivyompongeza si kushangaa, kwa sababu najua rekodi zake yeye anafanya, anazifahamu. Kwa hiyo wanaharakati wametupongeza, na hii inatupa moyo kwamba sisi kumbe kweli tumezingatia maslahi ya Zanzibar. Na mimi nakwambia wewe, Wazanzibari unawafahamu, sisi tungekosea Zanzibar isingekalika, Pemba isingekalika, Unguja isingekalika. Leo shwari, umeona wanachama walivyofurika Vuga kumpokea kipenzi chao, umeona shangwe, maanake ungeuona hata mji, umeona shangwe na nderemo, kwa sababu kwa Zanzibar kitu muhimu ni mtu anayetanguliza maslahi ya Zanzibar. Hata asingekuwa Othman, sisemi ni Othman tu, angekuwa mwingine, angekuwa mwingine, vivyo hivyo Wazanzibari wangepima kitu hiki kimoja tu, huyu mtu anatanguliza mbele maslahi ya Zanzibar. Wakishajiridhisha kwamba mtu huyu anatanguliza mbele maslahi ya Zanzibar, Zanzibar ni tofauti. Na hili ni darasa muhimu ambalo wanasiasa bara tunapaswa kujifunza kutoka kwa watu wa Zanzibar. Mara nyingi tunafanya semina, tunafanya makongamano, tunasahau chuo kikuu cha siasa kipo Zanzibar. Darasa kubwa la kisiasa lipo Zanzibar. Zanzibar ukifanya usaliti, adhabu utoipata ni kubwa, hutokaa Zanzibar. Watu hawatokutazama vizuri katika baraza, watu hawatokutazama vizuri masokoni, watu hawatokutazama vizuri katika maeneo ambayo zamani ulikuwa unatazama vizuri. Zanzibar ukisaliti, kesho mambo yanabadilika. Hivi ni darasa gani watu wanalitaka zaidi ya lile la shusha tanga pandisha tanga? Ya ndani ya siku moja, ndani ya siku moja Zanzibar imegeuka kuwa ya zambarau. Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba maamuzi tuliyofanya yamepokelewa vizuri Zanzibar, na tungekosea na sisi tulifahamu wakati wa kufanya mapendekezo Tulisema tuwape Wazanzibari kilicho bora, tuwape Wazanzibari watachokipenda.
Okay.
Huu ni uteuzi wa kiongozi wa Zanzibar. Kwa hiyo nadhani na wewe ndugu Gilly utaungana na sisi kwamba huwezi kuona mambo kama, na muulize Mzanzibari yoyote makini, lakini so, Mzanzibari yoyote na kuchallenge Mzanzibari yoyote makini, muulize, jibu atalokupa ni hili nilokupa mimi.
Kwa hivyo Katibu ADO, tuwaambie watu kwamba ACT Zanzibar nguvu iko pale pale. Ndio jibu lako la.
Nguvu imeongezeka.
Sawa, sasa nataka utujibu kwamba kwa namna gani ambavyo ninyi mtatumia jukwaa ambalo mnalo la serikali ya umoja wa kitaifa kuendelea kujipambanua kama chama, kwa sababu tumezoea siasa zetu za Tanzania ni pamoja na kukosoa, kupongeza na vitu vya aina hiyo, lakini nikifuatilia ACT tangu mmekuwa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, pongezi zimekuwa nyingi kuliko kukosoa.
Asante sana. Kwanza Mwalimu Nyerere miaka ya 60 alialikwa na chama cha CPC kama sikosei Uganda, na alitoa hotuba muhimu sana, hotuba ambayo napendekeza wanasiasa wote tuisome. Anazungumzia wanasiasa ni lazima na chama cha siasa ni lazima kiwazungumzie watu. Ndio wajibu wa chama cha siasa. Hata CCM wajibu wake ulikuwa ni kuisimamia, kuikosoa na kuipongeza serikali. Hata hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unapoona wana CCM hawaikosoi serikali unasikitika kweli, kwa sababu wajibu namba moja wa chama kinachounda serikali ilikuwa ni kuisimamia serikali, sio kuipigia makofi kila wakati serikali. Kwa hiyo hata sisi tunao wajibu wa kuisimamia serikali, ikiwemo kuipongeza, kuikosoa na kuipa njia na mapendekezo mbalimbali. Kuanzia mwezi Novemba mpaka sasa ni kipindi cha kuweka msingi, ndugu yangu. Ni kipindi cha kuweka msingi ambacho watu wanastahili kupewa moyo. Wangekuwa wanatoka kwenye mstari, basi na sisi tungesema waziwazi. Lakini nimekuambia hapo tunaridhika na misingi muhimu inayochukuliwa na serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar, na hao waliomo serikali. Mazrui ni waziri wetu, Omar Said Shaban ni waziri wetu, Othman Masoud ni makamu wa kwanza wa rais, anatokana na chama chetu. Lazima tutawasimamia wao kuhakikisha wanaderiva. Sisi ndani ya chama tayari tumeshaazimia lazima kuwa na kitengo maalum cha kufuatilia ufanisi wetu katika serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, lakini pia maanake ni GNU Delivery Bureau, chombo cha kufuatilia munafanya sawasawa kwa ajili ya maisha ya watu. Tukigundua haufanyi sawasawa, tutakukumbusha, kwa sababu wajibu huu ulionao umetokana na chama chako. Tutamkumbusha kila mtu akienda pembeni. Vivyo hivyo kwa serikali ya Umoja wa Kitaifa kwa ujumla wake, kwa sababu katiba inasema sisi ni sehemu ya serikali. Wakijikwaa tutawakumbusha. Kwa hiyo usiwe na shida, tutawakumbusha. Hiki kilikuwa ni kipindi muhimu cha kuweka msingi madhubuti.
Sawa, katibu, ile itakuwa la mwisho na kutoa kidogo. Ninyi ni chama cha upinzani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.